Habari za wakati huu mtazamaji wa Bongo Touch. Hopefully ni kwamba uko poa sana na unazidi kufurahia siku yako hii ikiwa ni siku nzuri sana ambayo unaendelea na mikiki mikiki ya mwanzo wa wiki, ukiendelea kabisa kupambana kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho wewe unakihitaji na unafikia malengo yako ambayo umeyapanga kwa wiki hii hapa. Leo nimekusikilizia story ambayo inahusu wanadada wanaofanya vizuri sana katika industry ya sanaa, kibiashara na vingine zaidi, ambao ni mastaa, tunaweza tukasema celebrity ambao wapo katika East Africa kwa ujumla. Na ukimzungumzia mwanadada Zari the Boss Lady, ni mwanadada ambaye kwa sasa hivi ana trend sana na ana make headline kati ya macelebrity wote ambao wapo katika East Africa. Nikizungumzia hivyo namaanisha kabisa ya kwamba jinsi ambavyo mwanadada Zari the Boss Lady anafanya vitu vyake peke yake, biashara zake, anaendesha business zake, vitu ambavyo anavifanya, ana trend sana na watu wanamfuatilia sana. Ukiachilia mbali ya kwamba yeye anaishi South, lakini bado ana trend sana East Africa. Watu wote wanazidi kumfuatilia na kumkubali kinomanoma mwanadada huyu, kwa sababu kuna wanadada wengi sana tunafahamu, kuna Tanasha Donna, kuna ma celebrity kina Hamisa Mobetto, kina Wemasepetu, kina ireneuwoya, kina Elizabeth Michael. Wapo wanadada wengi ambao wanajiita ni famous, wanajikubali wenyewe kweli, wanahakikisha kwamba kipesa hata wako vizuri na wanafanya vitu vizuri. Lakini mwanadada Zari the Boss Lady, mwanadada ambaye yeye ndiye ana trend zaidi kuliko wale ambao ni ma famous na ni ma celebrity ambao bado wapo kwenye chat na wanajitahidi, alafu inakuwa kama wanakuwa wanapoteza, tunaweza tukasema hivyo, kwa sababu hawaonekani wala hawatrend sana. Wanashika kasi zaidi sasa hivi. Ukiangalia katika mitandao ya kijamii, mtu ambaye kwa sasa hivi anafuatiliwa sana ni mwanadada Zari the Boss Lady. Kila mtu anataka kujua kafanya nini, kuendelea kufuatilia maisha yake kwa namna moja ama nyingine, kuhakikisha kabisa ya kwamba wanafuatilia kila hatua ambayo mwanadada yule anaipiga. Ingawa wapo wengine wengi, ndo kama nilivyoweza kukutajia. Hata hapa TZ tunaona kuna ma celebrity wengi, ila wanapotea, hata kibiashara hawasikiki, wanapotea, hatujui wanapotea wapi, ila ndo hivyo ambavyo sasa hivi mwanadada Zari the Boss Lady anazidi kukamata chati sana na kuendelea kufanya vizuri sana. Tukiachilia mbali mwanadada Hamisa Mobetto ambaye pia naye huwa anakubalika kwa upande mwingine, tukizungumzia katika muziki ambao anafanya pia na wanamitindo, hapo watu pia wanamkubali mwanadada yule, lakini hawezi mfikia mwanadada Zari the Boss Lady. Ana trend sana, kila mtu anamfuatilia. Tunaweza tukasema ni mtu ambaye anavutia watu, anashawishi watu, anawamotivate watu kwamba kila mtu anataka kujua huyu kafanya nini. Kwa hiyo katika wanadada ambao wanashika chati namba moja ya mwanadada ambaye anafanya vizuri sana na ana trend sana East Africa, na wakati kuna wengine ambao wako hapa TZ na ni wadada wengine wafanya biashara huwa wanapambana ila hawaonekani wala hawatrendi. Kwa hiyo wameweza kufunikwa na mwanadada Zari the Boss Lady, tukiachilia mbali ya kwamba yeye anaishi South Africa, lakini amekamata watu wengi sana na kila mtu ambaye na watu ambao wanamfuatilia kwa asilimia kubwa sana ni watu kutoka East Africa, nikizungumzia Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Lakini kule South pia ana trend kinomanoma. Ukiangalia wanadada wengine ambao wapo wa Tanzania hawatrend kama anavyotrend mwanadada Zari the Boss Lady. Kwa hiyo yeye ndiye anakamatia chati namba moja kutrendi kwa wanadada ambao wanapambana peke yao. Tukizungumzia masingle mothers, ni yeye anashika trend namba moja. Alafu anayefuata namba mbili ambaye pia naye anakubalika kinomanoma na ana trend kwa namna moja ama nyingine, tunaweza pia sasa tukamuingiza mwanadada ireneuwoya, ndiye pia mwanadada ambaye anapambana, anamlelea mtoto wake peke yake bila kutegemea kutoka kwa mtu mwingine. Tumuingize katika chati ashikilie namba mbili kwa sababu ndivyo ilivyo na watu wanamkubali pia, wakidai kwamba ni mwanamke fulani hivi ambaye kwa sasa hivi kidogo tunaweza tukasema anajitahidi, anafanya vitu vyake na anamlelea mtoto wake. Ila nambari moja inashikiliwa na mwanadada huyo bana, mama watano, ambaye anazidi kufanya kinomanoma na akijilinganisha kwamba yeye ndo baba na mama wa watoto wale. Hao ndio wanadada ambao kwa sasa hivi hapa Afrika tunaweza tukazungumzia ambao ni macelebrity wana mitindo. Wapo wadada wengi sana ambao ni masingle mother na wanalea watoto wao, lakini tunazungumzia wale wadada ambao wako kwenye tasnia ya sanaa kwa namna moja nyingine. Anaweza kawa mwanamtindo, mwanamuziki, mwigizaji na ana mtoto na Anamlelea peke yake bila kuendeleza maneno wala kulalamika kwa namna moja ama nyingine. Ndivyo ambavyo tunamzungumzia sasa mwanadada Zari the Boss Lady na Irene Uwoya. Zari the Boss Lady ndiye mwanadada ambaye anaongoza na anakimbiza kushika chati, tukimaanisha kwamba ana trendi sana kulea watoto wake wote watano bila kulalamika kwa namna moja ama nyingine. Na tukiachilia mbali hivyo ambavyo anafanya interview ama ikitokea story hii hapa anaweza kujibu, tunaachana na hayo hapo. Tunazungumzia yale ambayo yeye anayafanya peke yake akijiamini na kudhihirisha na kuonyesha kabisa watu kwamba anawalelea watoto wake bila kuhitaji msaada kutoka kwa mtu yoyote. Na mwanadada pia Irene Uwoya ndivyo hivyo naye anavyofanya, kwamba anamlea mtoto wake bila kuhitaji mwanaume yoyote yule wala kuhitaji msaada kutoka kwa mtu yoyote yule, akitegemea kabisa kwamba vitu ambavyo yeye anavifanya ndivyo ambavyo vitamsaidia mwanae na kuhakikisha kwamba mtoto wake anapata malezi yote ambayo yeye anatakiwa kuyapata. Kama akihitaji mavazi basi anapata, akihitaji afya anaipata vile vile, kwa sababu ni wanadada ambao wanajitahidi sana. Ni tofauti na wadada wengine ambao wako kwenye industry ya sanaa na wanazidi sana kutegemea wanaume ama kutengeneza skendo, kulalamika, kufanya nini, ni vigumu sana. Lakini wanadada wapambanaji, kazi zao zinaonekana na inaonekana ni kwa jinsi gani wanajitahidi. Sasa ndivyo ambavyo mwanadada Zari the Boss Lady ameshika chati namba 1 East Africa, yani ana trendi visivyo kawaida. Kila mtu anakubali kitu ambacho mwanadada Zari the Boss Lady anakifanya, anakubali jinsi anavyoendesha maisha yake. Kila mmoja anamkubali kwa biashara, pia wanamkubali kwa jinsi ambavyo anaiendesha East Africa kwa namna moja ama nyingine. Licha ya kwamba yeye kwa sasa hivi anaishi Saudi, lakini bado anazidi kuikimbiza East Africa kuwa mwanadada wa kwanza kabisa anayeongoza kuilea familia bila mwanaume, yani bila kumtegemea mwanaume kwa hali yoyote ile. Achana na wadada ambao wanatembea huko mjini wanatafuta watu wa kuwasponsor, tunaweza tukasema kwa mwaka, miezi, unaelewa tena wanadada ambao huwa wanafanya vile pale. Sasa tunazungumzia wanadada ambao hawafanyi hivyo, wanategemea business zao, biashara zao, vitu vyao peke yao, yani wanachanganua akili yao kuhakikisha ya kwamba wanawalelea watoto wao ambao wanaishi nao, single mothers. Ndio tunamzungumzia Zari the Boss Lady ya kwamba anakamata namba 1, ana trendi sana na kusifiwa na watu mbalimbali. Zari the Boss Lady aliwahi kuwa na mume wake ambaye kwa sasa hivi ametangulia mbele ya haki, na Ivan alivyoweza kufariki akamwacha mwanadada Zari the Boss Lady, alikuwa tayari amesha kuja upande wa TZ akiwa ana date, ana mahusiano ya kimapenzi na mwanakaka Diamond Platnumz. Lakini katika yale mazishi ya mume wake, kwa jinsi alivyokuwa anamjali na kumthamini mume wake, aliweza kuhudhuria kwa sababu waliachana, hatujui waliachana kwa ajili gani, lakini ilikuwa tu ni kama bado kuna upendo unaendelea kati yake. Alafu pia baada ya mazishi akarudi TZ kuendeleza mahusiano na mwanakaka Diamond Platnumz, lakini kibaya zaidi mwanakaka akaweza kumkosea mwanadada yule, akaona da haifai kabisa, akaondoka zake akaenda kuendeleza maisha yake na watoto wake wawili aliweza kuzaa na mwanakaka Diamond Platnumz, pamoja pia na wengine watatu ambao aliweza kuachiwa na marehemu aliyewahi kuwa mume wake. Tunamzungumzia mwanakaka Ivan. Mpaka sasa hivi ninapozungumza na wewe mtazamaji wa Bongo Touch, mwanadada Zari the Boss Lady bado analelea wale watoto. Hajawahi kushuka kiuchumi, hajawahi kuwanyanyasa watoto wale. Watoto ni fulu furaha, fulu bata, fulu kusoma na kupata malezi yote ambayo wanayahitaji, akihakikisha anawafurahisha watoto kwa namna moja ama nyingine, na akiendesha biashara zake. Hajawahi kupoteza chochote kile ambacho huwa anakifanya, wala hajawahi kuwa kwenye listi ya wanawake ambao wanafanya vitu vichafu katika mitandao ya kijamii. Hapana, ingawa tu ni katika story mbili na tatu za kutupiana maneno na baadhi ya waliowahi kuwa wapenzi wa mwanakaka Diamond Platnumz, na pia kwa watu wengine ambao wanazidi kumvunjia heshima, basi huwa naye hakawii wala achelewesheye, unaambiwa alazi kiporo. Kwa hiyo anawatupia tu, anawajibu kwa staili hiyo hapo. Kwa hiyo ndo mwanadada ambaye kwa sasa hivi anasifika sana, tunaweza tukasema nyota Ya mwanadada huyo ni nzuri, inang'aa, ndio maana kila mtu anazidi kumsifia na kumkubali kwa namna moja ama nyingine, ya kwamba ni mwanadada ambaye ana trendi kati ya wanadada wengi waliopo ambao ni masingle mother, lakini yeye ndiye anatikisa East Africa, ukiachilia kwamba yeye anaishi South, lakini ni mzaliwa wa Uganda na Kenya na Tanzania wanamfahamu kwa jinsi ambavyo yeye anatikisa kwa kuwalelea watoto wake bila kuhitaji msaada wa mtu yoyote, akiwa ni mfanyabiashara mkubwa sana katika nchi ile ya Uganda na watu wengi wakizidi kumfahamu. Hiyo ndo story ambayo kwa sasa hivi ina trendi sana na ina make headline sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na jinsi mwanadada Zari the Boss Lady anavyozidi kukinukisha kinomanoma, akisifiwa kabisa ya kwamba yeye ndiye mwanadada ambaye anashika chati sana kutrendi East Africa kwa jinsi anavyolelea watoto wake na kwa jinsi anavyoingiza pesa zake. Mimi ni Ania na utakuwa umetisha kinomanoma sana, na nikupe tu big five kwa wewe ambaye unazidi kuifuatilia Bongo Touch na kuichagua kuwa chaneli yako namba moja, unatenga muda wako kuifuatilia Bongo Touch. Ni kushukuru sana. Pia usisahau kusubscribe na kutana on notification ili uwe wa kwanza kabisa kuhabarika na Bongo Touch. Bye bye.